Hivi tunatazama namna ambavyo mbio za kutafuta kile ambacho Simba Sports wanakitamani zimekuwa ngumu sana.
Ndio.
Ulikosekana michezo kadhaa, umerejea kwenye mchezo mwingine na umeonyesha kitu kikubwa zaidi kwenye timu, umetoa assist.
Ndio.
Hii ilikuwa na maana gani kwa upande wako?
Binafsi kwanza nimeweza kushukuru Mungu, nimeweza kurudi tena kwa sababu katika vitu ambavyo vinaturudisha nyuma sio wachezaji ni injury, lakini namshukuru Mungu nimekaa nahisi kwa wiki 2 au 3, lakini nashukuru Mungu nimerudi na nimeweza kupata nafasi ya kucheza, japokuwa hatujapata ushindi, lakini ndio hivyo, tutafanya vizuri zaidi kwa mechi ijayo.
Kwenye mechi ile mlizungumza nini baada ya kutoka sare dhidi ya Azam?
Ni kwamba ligi bado inaendelea na ni kama tumepoteza mechi, lakini hatujapoteza ubingwa. Bado tuna nafasi kubwa sana na mechi bado zimebaki nyingi, kwa hiyo kitu muhimu ni kuendelea kupambana. Ishatokea, ni moja kati ya matokeo kwenye mpira, kwa lazima tufocus na mechi ijayo kwa kuweza kupata ushindi.
Baada ya mechi hiyo dhidi ya Azam, bila shaka mnaenda kwa face Coastal Union.
Ndio, ndio.
Baada ya Coastal Union ni dabi ya Kariakoo.
Ndio, ndio.
Mechi ambazo Kibu Denis mara nyingi huwa anakuwa tofauti na kile ambacho watu wengi huwa wanakitegemea kwake. Ni mechi aina gani hizi ambazo ziko mbele yako?
Mi mechi muhimu zaidi ni mechi ya Coastal Union before kuwakabili hao wapinzani. Lakini mechi kubwa zaidi, mechi muhimu ambayo inatakiwa tuweze kupata matokeo mazuri mechi ya Coastal Union, na ndio mechi muhimu zaidi kabla hata ya kuwakabili Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza ni mechi ya Coastal Union, ndio.
Lakini mechi ya Coastal Union ni inaonekana ni mechi ambayo sio daraja la Simba Sports, lakini ni daraja kwa sababu ni ligi kuu. Lakini mechi ya maamuzi ya kutetea kile ambacho pengine ndo dream ya kocha, lakini hata timu nzima, ni mechi ya Young Africa ambayo mkipata alama tatu mnakaa juu.
Ndio ni kweli, lakini mimi binafsi nahisi labda mechi ya Coastal Union ni kubwa zaidi kwa sababu hiyo ndio inaweza ikatupa sisi hata nguvu, inaweza ikatufanya sisi tukarudi kwenye morali yetu ya kwenda kuwakabili wapinzani. Kwa hiyo mimi kama mimi kwa sasa hivi, yani mechi muhimu ni ambayo tunakwenda kuicheza tarehe 1 na Coastal Union. Ndio, kwa sababu hiyo ni lazima tushinde ili kuweza kujiandaa vizuri kuelekea mechi ijayo baada ya mechi ya Coastal Union.
Umewahi kunukuliwa ukisema kwamba ukiwa fiti, ukisema natembea sehemu naenda. Tumeona kwenye mechi dhidi ya Azam FC, ukatembea na ukaenda, ukapigwa buti ukatembea, ukatengeneza assist. Hii watu wa wapenzi wa Simba Sports.
Samahani, mafua yananisumbua jamani.
Sawa, haina shida. Wanajua. Ukatembea ukatengeneza assist. Mechi ya Coast, mechi ya Young Africa zinakuja mbele yako. Kibu Denis yuko fiti kwa asilimia ile.
Ni kweli namshukuru Mungu kwa muda ambao nimekaa injury, siku relax, nimeendelea na matibabu, lakini pia nimeendelea na mazoezi na mpaka sasa hivi niko vizuri. Na namshukuru Mungu kwa kweli. Mechi ya Azam haikuwa mechi ndogo, mechi kubwa, na kwangu mimi imenipa kitu kikubwa sana kuelekea hizi mechi mbili au mechi zijazo. Kwa hiyo naamini kile ambacho nimekitoa kwenye mechi ya Azam kwa mechi ya Coast itakuwa labda zaidi ya kile ambacho nimekitoa mechi ya juzi.
Watu wengi huwa wanapenda kusema kwamba Kibu Denis muda wake wa kucheza Tanzania ni kama sasa umeisha, atoke nje ya mipaka Tanzania. Hili huwa unalisikiliza kwa mashabiki au huwa unasikia watu wakizungumza hili?
Na mimi sijawahi kusikia mtu anazungumza, lakini katika vitu ambavyo mimi vinaniumiza kichwa ni hicho.
Tunaambiwa Kibu Denis ndio mchezaji wa Kitanzania ambaye yupo kwenye level kubwa zaidi ya ulipwaji. Pengine ndio inakuwa ngumu kumtoa Tanzania.
Ni swala la muda tu, naamini Mungu tu atasaidia, siku itafika, nyinyi wenyewe mtaona. Lakini katika vitu ambavyo mimi vinaniumiza kichwa, vinanifanya niendelee kupambana, kupushi, ni kati ya vitu ambavyo mimi navifikiria sana kwenye akili yangu ni hicho, ni namna gani nitaweza ku move on, yaani kukua kisoka ina maana.
Meneja wako alisema kwamba ndoto zako ni kuwa bilionea kupitia mpira wa miguu.
Inawezekana kwa sababu mimi sio wa kwanza. Nafikiri mifano ipo hai kabisa hata kwa wachezaji wenzetu ambao washaendelea. Inawezekana.
Na ndoto zako ni Tanzania kutoka tu Afrika au pengine nje ya mipaka.
Sio Afrika tu, zaidi ya Afrika, Europe, zaidi sana.
Tunapata taarifa sana Kibu ameenda Norway, Kibu yuko sehemu fulani. Huwa kule kuna nini?
Norway mimi ni kwani mimi nilienda Norway kufanya nini? Ndio kama hivyo kaka. Mlichokisikia ndio hivyo ndio ilivyokuwa.
Ni kupush.
Ndio nikupush.
Kibu Denis, kwa mpaka sasa kwenye msimamo klabu ya Simba mnakimbizana na Tanzania wa jadi klabu ya Yanga kwenye kuwania ubingwa. Wakati msimu uliopita Simba alikuwa hana afya hii mpaka wakati huu. Nataka uniambie kwa namna ambavyo mnaishi na Fadlu Davids, ni vitu gani ameviongeza kwenye game yako na kwenye kikosi cha Simba?
Mi labda nizungumzie tu benchi la ufundi pia pamoja na wachezaji. Timu imebadilika kwa asilimia kubwa sana. Nafikiri hata wenyewe mnaona timu imekuwa na vijana wengi sana. Vijana tumekuwa wengi kwenye timu kiasi kwamba tunaishi kama familia. Pia benchi la ufundi pamoja na kocha pia, yani anaishi na sisi kama watoto wake, kama wadogo zake, kama marafiki, ndio. Na hicho pia ni moja kati ya kitu ambacho kinatufanya sisi kufanya kazi, yani kile ambacho unaambiwa unaenda kukifanya na unajitoa kwa 100%.
Kwa sasa malengo yako binafsi kwenye kikosi cha Simba kwa msimu huu umeyafikia kwa kiwango gani au bado hujafikia pia kwa kiwango gani, na kwa nini hujafikia au kama umefikia nini kimekusababisha ukawa umefikia mpaka sasa?
Mimi malengo yangu binafsi bado sijafikia na siwezi kusema kwamba kwa nini sijafikia, lakini naamini kwa sababu bado nipo kwenye safari, bado inawezekana nikafikia. Kwa hiyo ndio maana naendelea kupushi zaidi na zaidi ili niweze kufikia kile ambacho nilikuwa nimekiweka kwamba msimu huu Kibu nataka nifanye hiki na hiki. Kwa hiyo japo sijakifikia, lakini naendelea kupush. Ila naamini kwa upande wa klabu natoa mchango wangu, unasaidia timu kuweza kupata matokeo.
Mpo kwenye mashindano ya Afrika kwa vilabu shirikisho na mmebaki pekee kwa ukanda wa CECAFA na Tanzania kwa ujumla. Hiyo inawasaidia ama inawaongezea namna gani hali ya kupambana kufikia malengo ya ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia mpate nafasi angalau ya kufikia malengo ya shirikisho barani Afrika? Inawaongezea nguvu ya kupambana kwa kiwango gani?
Kwanza nafikiri kuendelea kushiriki mashindano ya kimataifa kwanza inaendelea kutukuza sisi wachezaji, pia inaendelea kuikuza timu pamoja na nchi kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kwenye mashindano ya kimataifa imebaki Simba. Kwa hiyo kushiriki mashindano ya kimataifa binafsi kwa sisi wachezaji au kama mimi inazidi kunitangaza zaidi, pia kwenye timu tunaweza kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya timu msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa, ndio kama hivyo kuweza kuchukua ubingwa wa CAF Confederation. Lakini pia kwa michezo kwa ligi ya ndani inatupa nguvu kubwa sana, kwa sababu mashindano ya kimataifa ni tofauti na mechi ni tofauti na mechi za ligi ya ndani. Ndio.
Nataka unisaidie vitu viwili. Kimoja, ni mabeki gani ukikutana nao siku hiyo unasema leo kazi ipo, iwe yuko Simba hata mazoezini au yupo kwenye mechi, unasema leo huyu tunakutana shughuli itakuwa kubwa sana. Lakini kitu cha pili nataka kutuambie ni mchezaji gani ambaye wewe ni role model wako, yani umeingia kwenye mpira ukivutiwa na namna anavyocheza, kama yuko Bongo sawa, kama alistaafu mpira sawa, kama yuko nje ya mipaka Tanzania ruksa kumtaja.
Swali la kwanza nimesahau, labda hilo la
Swali la kwanza ni walinzi gani ukikutana nao unasema leo moto unawaka, awe ndani ya kikosi cha Simba kwa maana mazoezini, ama awe kwenye timu ya nje ya Simba, mkikutana unasema leo ngoma ngumu.
nafikiri timu zote Tanzania zina mabeki wazuri, lakini wanatofautiana. Na mimi kwenye hilo swali sijui nitasemaje, lakini hilo swali kaka gumu.
Hakuna beki ambaye unasema leo tamu hii. Hata kama yuko ndani ya Simba mnakutana mazoezini tu, lakini unasema leo huyu mwamba nikikutana naye na enjoy kwa sababu game inakuwa nganganga.
Mimi kwa mazoezini nikikutana na nani yule pale, yule Abdul yule.
Hamza Abdulrazak Hamza ndo beki ambaye unajua leo nimeukanyaga.
Kwa nini
Kwa nini Hamza?
Beki mzuri sana. Beki mzuri sana, yani kwa striker au kwa winga, yani kwa mshambuliaji ukimvuka Hamza kiukweli utakuwa yani kwanza unatumia akili nyingi sana. Hamza ni mchezaji mzuri, ni beki mzuri sana.
anajua hilo?
Sijawahi kumwambia, lakini mimi nampenda sana. Ni mchezaji mzuri sana. Japokuwa sijawahi kumwambia. Ila ni mwanangu, mimi si nilikuwa naye na Mbeya City. Japo.